Haina tofauti na faulu aliyoifanya Ibrahim Bacca. Sasa unajiuliza kwa nini huyu mechi mbili, huyu mechi tatu, wengine mechi tano. Kwa hiyo kuna double standard za waziwazi. Mwamuzi yule namba 2 kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, tukio lake tu moja la kuinyonga onside ya Dube amefungiwa miezi 6. Kasimu Mpanga namba 1 kwenye dabi, mwamuzi amefungiwa na yeye miezi 6 kwa tukio moja tu lile la Sele kuweka mpira nyavuni. Sasa unajiuliza mbona kuna kina Glory Tesha ambao wanakosea zaidi ya mara 20 kwenye mchezo mmoja? Mbona kuna Elisasi ambao wanawazawadia Simba magoli lakini hatuwaoni? Haya, unajiuliza mbona kuna kina Lucas Kikoti wanacheza foul kwenye za wazi kabisa. Mechi ile ya Black Stars na Namungo, Lucas Kikoti ni almanusura amvunje shingo mchezaji wa Black Stars. Lakini maamuzi kama haya huyaoni. Kwa hiyo kuna double standard za wazi ambazo zimeifanya klabu ya Yanga tuandike barua kupeleka kwenye bodi ya ligi kulalamika.
Mwanzo nakumbuka msimu jana baada ya masuala ya dabi kuwa kugomewa gomewa, mara tucheze mara ikawaje, klabu ya Yanga ilitoa tamko lao kwamba kwa sasa hatuna imani na bodi ya ligi tena. Sasa hivi tena mmeiandikia barua, mnategemea kupata majibu ambayo yatakuwa yanaridhisha au nyinyi mnategemea vipi?
Sio tu majibu yanayoridhisha. Sisi tutafika sehemu tunahamia ligi ya Burundi she. Tukiona sasa wewe Hilal Omdurman wewe uone wako ligi ya Rwanda na maisha yanaenda. Yaani unajua sisi tunakemea double standard. Sisi tunaweka matakwa yetu, tukiona yanafaa, tukiona hayafai tunayatupilia mbali. Kwa hiyo sisi tumeona yanafaa kulalamika, that's why tunalalamika. Itafika sehemu sasa hii ligi tutawasusia wacheze kwa sababu msimu jana makosa yaliyotokea waliona shege tu, msimu huu wanaendeleza. Kwa hiyo sisi itoshe kusema tumeumizwa na matokeo ya kamati ya saa 72 iliyokuwa chini ya bodi ya ligi na TFF kwa maamuzi yao yenye upendeleo, yenye viashiria vya upendeleo kwenda kwa timu nyingine.
Duchu David Kameta naye ni mmoja wa wachezaji ambao wamehukumiwa tena kwa issue ambayo inahusiana na imani za kishirikina. Wewe binafsi unaamini imani za kishirikina kwenye mpira?
Of course zipo, na sio tu Duchu. Yaani kiukweli kwenye dabi ya Kariakoo ukiangalia zile faini Simba alizopewa kwa sababu ya shirki, unakuja kugundua hawa watu walikuwa wameplan kabisa tusitoke nje ya uwanja wa New Amaan Complex, lakini ni Mungu peke yake alisaidia tukaweza kutoka salama. Si tabia nzuri, kwa sababu kama uchawi na shirki zinasaidia kwenye mpira, Sumbawanga angekuwa na timu ligi kuu na imeshachukua ubingwa mara kibao. Nigeria wangeshachukua World Cup au wangeshachukua AFCON hivi karibuni. Ni zana tu potovu ambao inapaswa kukemewa. Kwangu mimi, kwa adhabu aliyopewa Duchu naungana nao big yes, kwa sababu unapoanza kuashiria vitendo ambavyo sio vya kikawaida kwenye mpira, imani za kishirikina sio jambo zuri. Kwa hiyo naungana nao kwenye adhabu hiyo, big yes. Lakini sasa kuna adhabu zinasikitisha. Mtu kama Abdi Banda adhabu aliyoipewa inafanana vipi na Selemani Mwalimu? Kwa sababu wote mechi tatu, wote milioni 1. Yaani how comes mtu aliyojiangusha kwenye machela akafanana adhabu na mtu ambaye alihatarisha uhai wa mchezaji mwingine ndani ya mchezo wa dakika 90? Totally wrong. Faulu aliyoifanya Kante kwenye mchezo wa Simba na Azam, adhabu yake ilikuwa ni mechi 5 na fine juu. Tukio lile alikuwa kubwa kama la Selemani Mwalimu dhidi ya Andy Bikoko. Inakuwaje huyu Sele mechi 3 na faini milioni 1? Kuna vitu ambavyo unaona kabisa totally ni double standard kwenye ligi yetu. Kwa hiyo swala lako la Duchu kufungiwa mimi naliunga mkono, kwa sababu imani za kishirikina sio jambo zuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ni kama wachezaji wazawa wanakubali sana kutumika kwenye haya mambo ambayo yanachafua karia yao, kwa sababu mchezaji kama professional sidhani kama ni kitu kizuri kukubali kutumika kwenye michezo michafu kama hii. Mbona hatuoni wakitumiwa wachezaji labda wa nje? Tunaona kila tukio ambalo tunakuta linahusisha imani za kishirikina linahusisha wachezaji wazawa. We kwako unatuma ujumbe gani kwao?
Ni mwenyewe tu kuwatambua wako wachezaji wazawa ambao wako Tanzania karibu ni msimu wa 10, 12, 13, 15. Hatujawahi kuwaona kwenye hizo shirki. Shirki ni imani ya mtu. Wako wachezaji wa kigeni wanaweza wakaja hapa na wakatumia shirki. Wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi South Africa. Enoch Inonga Baka alikuwa wa kwanza kuwasha moto South Africa. Kwa hiyo ili sio swala la kusema kwamba ni wachezaji wazawa mara labda inaweza kuwa kweli wa committed wako offensive mara nyingi ni wao, lakini swala la ushirikina linafanywa hata na wachezaji wa kimataifa. Yaani hii sitaki kuwabambikizia wakaonekana wachezaji wa kizawa ndio wako ni professional kwamba wanafanya mambo ya kinyume. Hata wageni wanakuja hapa tunaona wanaloga. Kwa hiyo hilo swala mtambuka, halina uzao wala halina uchezaji wa kimataifa. Ni kitendo kibaya na mchezaji akifanya kinapaswa kukemewa na sometimes fine kama alivyopigwa Duchu. Yaani siungi mkono mimi swala la imani za kishirikina kwa sababu zinafifisha soka la Tanzania.
Kevoo, baada ya mechi ya Simba na Yanga.
Hilo swala la matobo ni mbaazi kukosa maua usingizia jua. Sasa unaihukumu vipi klabu mwenyeji wa mchezo kwa matobo hayo, wakati siku moja tena usiku wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kufanya mazoezi katika uwanja husika? It means haukufika dressing room ukaangalia mazingira yakoje, au kufika kwenye eneo la pitch ukaangalia mazingira yakoje, haukuwa na walinzi mpaka wanaonekana kwenye video wanafanya vurugu, wamelala uwanjani. Hiyo ni mbaazi kukosa maua usingizia jua. Unatafuta sababu nyingine kuwafanya timu mwenyeji aonekane ana makosa. Huo muda wa Yanga kwenda kutoboa hayo matobo ulipatikana vipi? Tumeona adhabu zimekuja, wao wamekuwa committed mpaka kuvunja mlango, kitu ambacho mpaka sasa hivi sijaona wakikanusha. It means ni kweli. Kama waliweza kuvunja mlango, wanashindwa nini kutengeneza matundu au kutafuta tu sababu nyingine? Matundu yanaweza kuwa kweli yapo muda mrefu, lakini wao wakayatumia kama sababu ya kuonyesha kwamba wamefanyiwa vurugu au timu mwenyeji anataka kuingilia mipango yao labda kwa kuweka kamera. Hizo ni sababu ndogo ndogo, yaani hizo kwa Kiingereza tunasema ni other fact. Hakuna sababu wala, na ningewaona hiyo kamati watu ambao sio waungwana wala watumia akili kama wangetoa adhabu ya namna hiyo. Uwanjani sio mali ya Yanga. Yanga pale ule uwanja sisi tulikuwa kweli mwenyeji wa mchezo, lakini sisi ule uwanja hatuna zamana nao. Useme kwamba wangekuwa wamekuja kucheza kwenye uwanja wa Jangwani hapa tungewaambia yes, labda kweli ni sisi tumetoboa. Sasa ule uwanja pale ukiacha Yanga kuwa mwenyeji, una walinzi ambao hawako tayari kuona rasilimali za uwanja ule zimeharibika au zimevunjwa. Sasa wawavumilie Yanga mchezo mmoja wenye dakika 90 ukuta uvunjwe, ni jambo ambalo it doesn't make sense.
Juzi Alex Ngai aliongelea issue ya kwamba ratiba za Simba kidogo kama vile wamepewa muda mwingi wa kufanya wa kupumzika tofauti na Yanga. Wewe unalichukuliaje kwamba Yanga nyewe mmetoka kwenye dabi ya Kariakoo, wote mmecheza asubuhi nimeona, lakini nyie mmetoka direct, mmesafiri, sio kwamba mmecheza hapa Dar, mmesafiri hadi Singida kule kwa ajili ya kwenda kucheza mechi, lakini wenzao wamepumzika.
Singida.
Wewe
Na ndo miongoni mwa mapendekezo ambayo tumewaandikia bodi ya ligi watupe majibu, imekuwa vipi mpaka wenzetu hao wanapumzika siku 7 au ndo waliachwa wapumzike washangilie sare? Kwa sababu kwao sare ilikuwa ni furaha. Ni kitendo ambacho kiukweli akiungwi mkono, sio tu na Yanga, hata na timu nyingine. Yaani inaonekana Simba wazi wazi kuna mazingira wanaandaliwa. Yaani wao tumecheza nao siku moja, au Coast ambao walitakiwa kucheza na wao mechi yao ya mwisho wamecheza na Singida Black Stars. Haya, sisi tumeenda kucheza na Singida Black Stars na wao ambao mechi yao ya mwisho wamecheza na Coast. Sasa kulikuwa kuna ulazima gani wa wao kwa watu kuwapumzisha? Timu ziko kibao hapa wiki hii zijacheza. Wangecheza hata kama ni mchezo wa mbele. Kuwaacha hawa watu kunaonyesha waziwazi kwamba kuna sehemu kuna upendeleo, na ukiangalia ratiba ya Yanga hata ilivyopangwa ni kama kuna namna Yanga inatengenezwa mazingira ya kuangusha alama. Yaani huwezi ukatoka kucheza na Singida urudi Dar es Salaam kuja kucheza na Polisi, uende Mbeya kucheza na Prison, utoke Mbeya kucheza na Prison uje ucheze na Azam, utoke na Azam uende Arusha kwenda kucheza na TRA. Yaani ni ratiba ambayo iko frustrated. Angalia wenzetu away away away. Yaani anatoka Singida anaenda kilomita chache mpaka Arusha. Arusha kidogo anaenda tena mpaka Mwanza. Harudi Dar es Salaam. Akirudi Dar es Salaam arudi labda na pointi zake alizookota huko mikoani. Lakini sisi Yanga go return, go return, go return. Lazima ushawishike kusema kuna upendeleo sehemu na Yanga inaumizwa kwenye ratiba.
Turudi kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Singida ambayo Yanga mlishinda magoli 3. Wewe ulikuwepo uwanjani. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mechi ya Yanga na Singida haina ladha, kuna namna kama wanaachiana nafasi za mmoja kupata ushindi. Wewe binafsi ulikuwepo uwanjani, uliliona tukio hilo?
Sasa watu kusema si watasema tu kaka. Yaani wewe usi focus na watu wanasema nini. Wewe focus na uhalisia. Wewe umeona kuna mazingira ya Yanga kubebana na Singida? Hasa kama hujaona sasa, yani Tanzania huwezi ukamnyima mtu anachokitaka kukisema. That's why wanakwambia Sele alishika mpira, bodi ya ligi wanakwambia lilikuwa goli halali. Sisi tutakwambia ule mpira ulikuwa ni wa kuunawa kabla hata ya hiyo offside. Kuna mwingine atakwambia, ndio maana kuna mwingine anakwambia ile offside ambayo ilitafsiriwa kwa Dube iliyokuwa onside, hata Dube angeenda angekosa. Lakini sisi tuna imani Dube angeenda angefunga. Kwa hiyo swala ni swala mtambuka Tanzania kuchambua kitu chochote. Sasa swala la Singida na Yanga eti kuwa ni ndugu wanabebana kwenye michezo yao, kulisikia jambo la kawaida. Je, lina ukweli? Kama halina ukweli unasikiliza, unaacha, unaenda focus na mambo mengine. That's why sisi tumechukua alama 3 dhidi ya Singida, tumerejea tena kuja kujiandaa dhidi ya Polisi kesho na mchezo unaofuatia dhidi ya Tanzania Prison.
Kevoo, kwa kumalizia, juzi Singida walitoa tamko kwamba golikipa yule Hamas ambaye yuko Singida kwa makubaliano maalum ya klabu ya Yanga kwamba anahusishwa na upangaji wa matokeo, na leo wametoa kauli kwamba wamemsamehe baada ya kufanya uchunguzi kwamba hana makosa na kwamba ameomba msamaha, kwamba kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna uzembe labda alifanya wakati wa upangaji wa matokeo.
Hey.
Wenyewe wanasema kutokana na ule uchunguzi umeonyesha kwamba ni
Of course lazima ilimwathiri kisaikolojia kwa sababu ukishaambiwa unatuhumiwa kwenye michezo ya kubahatisha au Aucho vile alivyokuwa anatuhumiwa kwa kuchelewa kazini, ni mambo ambayo yani ni masuala ya mtambuka, mchezaji mwenyewe lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo hiyo tunawaachia Singida. Kama Singida waliona hao wanapaswa kusimamishwa na wao wameona hao wanapaswa kusamehewa na maisha mengine kuendelea. Sasa kama wao Singida ndio walikwambia mtu fulani yuko moja mbili tatu, wewe unapata wapi hizo gati za kusema kwamba Singida wamemrejesha baada ya mchezo wa Yanga, sijui Singida wamemrejesha baada ya kusikia Simba wanakuja ili wawakazie? Hizo ni mbaazi kwa sababu wao usingizia jua. Wamemsimamisha, wamekwambieni. Wamemfungulia, wamemsamehe, wamekwambieni. Acha watu waendelee na shughuli zao kwenye timu zao. Sasa wao ndo wanamlipa, wao ndo wamemsimamisha, wao ndo wamemfungulia. Wewe hizo gati za kuongea unazipatia wapi?
Kevoo, ni mchezaji wenu wa Yanga kwa makubaliano maalum na Singida, haimuathiri kisaikolojia?
Haimwathiri hata kidogo. Yaani hilo swala mbona la kukazia kwamba ni mchezaji wetu kwa makubaliano, hata Ulaya ipo, hata wao tu Simba na wachezaji wao sehemu fulani kwa makubaliano. Swala la kuwa na mchezaji sehemu kwa makubaliano ni swala la kawaida kabisa. Kwa hiyo sidhani kama lina haja ya kuielezea kiasi hicho. Singida wenyewe na mchezaji ambao wako nao sasa hivi, kwa sababu yule mchezaji sasa hivi ni mali halali ya klabu ya Singida, hata kama kwa maelewano, lakini ndo tayari bodi ya ligi TFF na mamlaka za mpira zinamtambua kama mchezaji wa Singida. Singida wameona wamalize tofauti zao na wachezaji wao wawili Khalid Aucho na goalkeeper, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo sisi ya Singida tunawaachia ya kwao, ya Yanga sisi tuna focus na ya kwetu. Ndio that's why sisi tunaongelea Yanga, hatumuongelee mchezaji wa Singida wala timu ya Singida Black Stars.